Sijakuja na uzuri. Tycoon, nimekasirika. Lakini kwa wageni wetu naitwa Pastor Nancy Official, nimeokoka. Lakini for now hakuna hata kile nasemanga. Nimekuja kukuambia wewe Tycoon. Wewe umejifanya chupafu sana. Wewe umejifanya hata watu waweze wakaabudu Mungu. Nimeshinda nikipigiwa simu, comment section ndio imejaa. Sijui Tycoon, sijui Tycoon, who are you? Mungu yuko na atakabiliana na wewe. Hivyo umekuwa ukitesa watu wa Mungu, Mungu anakuja na kiboko iko juu yako. Usipotubu, usiporudia Mungu, utaonana na Mungu wa majeshi. Kwa sababu huwezi ukashinda ukisumbua watu wa Mungu, huwezi ukawasumbua. Ati sasa hakuna kitu kingine itafanyika kwa sababu yako. Je, yaweza akafanya kitu kingine kwa sababu yako ana shida makutani makutani? No. Tycoon, nimekuambia kwamba usiporudia Mungu, ghadhabu iko mbele yako, na usije ukaona ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni mbaya sana. Ghadhabu ya Mungu ni mbaya sana. Tycoon, wewe usipo jifikiria sana, fikiria sana vile unafanya, fikiria sana vile unavyosema, kwa sababu ghadhabu ya Mungu iko juu yako, na usiporejea Mungu wewe utaonana na Mungu, kwa sababu hautatesa watu wa Mungu tena. Wewe umekuwa sasa ndio boss wa kila jambo. Nimekuja kukwambia kuna Mungu ambaye anaishi mbinguni, ambaye si wa mchezo, ambaye ni moto ulao, na akiguruma huyo simba wa Yuda utakutana na yeye, atakuonyesha mambo mengine ambaye hujawahi ona. Saulo alikuwa tu hapo, Saulo alikuwa hapo, lakini kwa sababu Saulo alikuwa hapo, alikuwa anataka kuudhi mitume na kuwafanya madhara, lakini wakati alikutana na simba wa Yuda aliangushwa chini na akaweza kurejea Bwana. Tycoon, rejea Bwana kabla ghadhabu yake haijafika. Unasikia Tycoon? Nimekasirika sana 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 kwa sababu yako, kwa sababu watu wa Mungu lazima tuendelee mbele, lazima tuhubiri Injili, lazima tuombee watu, lazima tuambie watu mashida zao. Si wewe sasa kila saa ni wewe tunaongelelea. Never, never, it will not be, it will never. Kwa hivyo rudia Bwana, na kama utarudia Bwana usije ukalia, kwa sababu Bwana yuko na hasira zake zikikuangukia, sijui utasaidiwa na nani. Tycoon, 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 nimekasirika, nimekasirika sana kwa sababu mimi nimepigiwa sasa na simu na watu. Watu wananiambia sijui nini nini, mambo imekuwa mingi mingi mingi. Na wewe sasa nani? Kuna simba wa Yuda ambaye akiguruma mambo yote yanakuwa sawa. Nebukadneza alijifanya, alijiona, alikula nyasi miaka 7. Kwa hivyo usiporudia Mungu, wewe Tycoon, wewe utaonana na Mungu, utaonana na Mungu na utajua Mungu ni moto ulao, ni moto ulao, na akishuka utaona nguvu zake. Usije ukataka kukutana na huyo, usije ukataka kukutana na huyo Yesu, usije, kwa sababu ukitaka kukutana na yeye akiwa Yesu Mayuda akiguruma, utaangushwa vibaya sana. So rejea Bwana, nimekuja kuambia rejea Bwana kwa upesi sana, kwa upesi sana. Rejea Mungu kwa upesi sana. Unasikia wewe Tycoon, nakwambia urejee Mungu kwa upesi sana, kwa sababu Mungu amekasirika. Mungu amekasirika, anaona vile unatesa watu wa Mungu, unatesa watu wa Mungu sana. Watu wa Mungu wana shida wakipiga makutani makutani makutani, hakuna jambo lingine, ni wewe Tycoon. Who are you? Who are you? Mungu anakuja, Mungu anakukujia. Usiporekebisha, usipotubu, utaonana na simba wa Yuda, na usije ukataka kumuona vile ni mwema. Afande Alex. Ati unasema Afande Alex, ati Afande Alex ati amewekwa kwa gereza ya wapi? Aliwekwa gereza gani? Gani? Amefungwa na majini za Zanzibar ndizo zimemfunga, si ati si. Sasa nitakwambia nini wewe? Utatoka kwa hiyo gereza. Tycoon ulijifanya umefungia huyu mtu ati kwa gereza, tunakutambua.
Si kwa gereza hiyo watu wanamaanisha. Tunajua umemfunga na majini and you have to release him in the name of Jesus. Lazima utatoka kwa hiyo gereza, Afande Alex, kwa sababu Mungu anakupenda. Ni kazi njema uwanga unafanya, kazi njema ambayo watu wanapendezwa, kazi njema ambayo watu wanapenda kazi yako. Lakini sasa usikubali unyanyaso na adui, unyanyaso na adui mpaka akuweke chini. You have to say no to the devil. Alafu naye Mungu atazidi kukubariki na atakukuinua. Afande Alex, nakwambia kwamba jifunguanishe na hizo maroho za majini. Hizo maroho zimekufunga za baharini, jifunguanishe nazo, na Mungu naye atazidi na kukubariki. Haujafungwa kwa gereza, umefungwa katika ulimwengu wa kiroho, umefungwa na shetani, umefungwa na mapepo, lakini nimekuja kukwambia kwamba jiinue na ukaweze kutazama Bwana, naye Bwana atazidi kukuinua. Kwa sababu sijui Pastor J, nimekubaki na kubaki kabisa, na kubaki my son, I am back, ninakubaki na ninajua unakuja na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Umefanya kazi ya Mungu sana, ninajua unakuja na ushindi. Hii haitakuangusha, haitakuangusha. Afande Alex, toka kwa hiyo kifungo in the mighty name of Jesus. Jiachilie Bwana, jiachilie Bwana. Ukiwa mahali hapo umefungwa, tunakuombea sana, kwa sababu watu wanalia wakiuliza Afande Alex atafanywa namna gani. Nimekwambia kwamba kuna Mungu na anakuja upesi na atakutoa pale. Kwa hivyo jiachilie kwa Mungu, naye Mungu ninajua atakutoa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe Tycoon, hautatesa watu wa Mungu tena, hautawatesa watu wa Mungu. Wanafaa kumfanyia Mungu kazi in the mighty name of Jesus. Kazi yako sasa inaenda kuisha, unaenda kukutana na Simba wa Yuda, kwa sababu Mungu ameshuka na anaenda kukukuta. Afande Alex, Mungu anaenda kumwokoa. Afande Alex anaenda kuachiliwa kwa hizo minyororo zinaenda kukatika in the mighty name of Jesus. Kwa maana Biblia inasema waliofungwa watafunguliwa, na sasa Alex unaenda kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Alex unaenda kufunguliwa, unaenda kufunguliwa. Hizo kamba na zikatakata, hizo minyororo na zikatakata, maroho za majini nasema in the name of Jesus hazitakuweza tena. Unaenda kutoka na ushindi in the mighty name of Jesus. Afande Alex, kumbuka watu wamekugoja, kumbuka umefanya kazi mpaka watu wanafurahia. Hata sasa hautaangamia. Tuko na wewe, tunakuombea na utatoka ukiwa na ushindi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hiyo prison umewekwa si prison, ni prison ya kishetani, na inafaa tukuombee na tukung'oe ili Mungu akaweze kukuinua. Tunakung'oa na tunakurejesha katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Senior, leo hata sina Bible, nimekuja kuongelelea because you are unbecoming so much. Senior, you are chosen one. Senior, you are chosen one. Nakwambianga sana sana, senior, we ni kigogo. Senior, you are David. David aliwa Goliath. Lakini hiyo mission imeenda. Si rahisi. Utakutana na majaribu, lakini Mungu anaenda kukuokoa na hiyo majaribu. Apostle Joshua, nimekuja kukwambia mtumishi wa Mungu, ni sasa ndio umeanza, haujaona utapatana na masaibu. Masaibu iko mingi, mashetani iko mingi, ili unaenda kupigana nayo. Lakini mtumishi wa Mungu, kama vile nakuaminia, simama imara ukaweza kupigana na hizo mapepo za shetani za baharini, za mashetani ambazo majina zinajiita, na Mungu naye atakuinua na atakutenda mambo mapya. Nimekubaki, nimekubaki kabisa kabisa kabisa, nimekubaki na maombi. Najua unaenda kutoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Freddy, jitieni nguvu. Hiyo vita mmeenda si vita kidogo, lakini Mungu anaenda kuwapatia ushindi. Kwa hivyo ninasema mara nyingine tena ya kwamba senior, endelea kumtazamia Bwana. Si unajua unampenda Mungu? Si unajua kule Mungu anakutoanga? Si unajua hata ukiwa wapi Mungu anakutetea? Si unajua hata ukiwa kwa shimo gani Mungu anakutetea?
Senior, endelea kujipa nguvu kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Senior, roho yako ni safi, Mungu anaenda kukupigania. Hiyo ninajua unaenda kukutana majaribu mengi sana sana sana, lakini Mungu anaenda kukuokoa na hiyo majaribu. So jitie nguvu kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu Apostle Joshua, ninakuombea, niko nyuma yako mtumishi wa Mungu. Nilikwambia wewe you are chosen man. Usididimie. Kanyanga, kanyanga nge na nyoka, na Mungu atakuinua. Zikanyange na nyoka, nge na nyoka, na zitakuondokea in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo endelea tu kuinua Mungu, endelea kutazamia Mungu na usiangalie mtu mwingine. Joshua akaambiwa angalia mbele, usiangalie upande upande. Mtumishi wa Mungu Joshua, usiangalie upande upande, hata ukisikia nini kwa upande na upande na nyuma, usitake kujua. Focus mbele na Mungu atakuinua. Unatoka huko na ushindi na watu watajua kuna Mungu ambaye anaishi milele. Nasikia Roho wa Bwana akinenea ya kwamba unaenda kutoka na ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Senior, nasikia Roho anasema ya kwamba kuna majaribu iko mbele zenyu, majaribu mengi sana. Majini yameinuka, yatawakondolea macho, majini yatapigana na nyinyi, majini yatapigana na nyinyi. Lakini nimekuja kama mimi mtumishi wa Mungu kuambia ya kwamba Mungu anaenda kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kuwaokoa kwa hizi majini, kwa hizi mapepo katika jina la Yesu Kristo. Jitieni nguvu wana wa Mungu, msikufe moyo. Jueni ya kwamba Mungu anaenda kuwatendea jambo jipya, mtatoka Zanzibar na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jitieni nguvu na mjue ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na anaenda kuwapigania kwa sababu ni Mungu mwema. Oh, thank you Jesus. Rabashanda rabasika ramayanda. In the mighty name of Jesus Christ, I feel in the near spirit. Kuna majini yamejindwa sana. Kuna majini yanaenda kupigana na mtumishi wa Mungu. Lakini Apostle Joshua, nimekwambia jipe nguvu. Senior David, simama imara, ukaweze kuona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jitie nguvu, jitieni nguvu, songeni, kanyangeni, kanyangeni shingo ziwe, na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuinua. Kwa hivyo ninaenda kuombea kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi na anaenda kuwapigania. Nawaambia wengi wamenipigia simu, wanauliza, wanataka niende Zanzibar nijoin wale wengine. Watu wamenipigia simu sana kwa comment section, wanaongea, wanasema niende nikajoin squad. Nimesema tena, watu wamenipigia simu sana, wameniweka kwa comment section niende nikajoin wale wengine. Nataka kukuuliza, nataka uandike kwa comment section, we maoni gani ni gani? Unataka niende ama unataka nini? Nataka uniangushie tu maoni na Mungu atakubariki. Wacha tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni Jehova Jireh. Tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Alpha na Omega. Asante kwa sababu ulinipatia ujumbe na ukaniambia ya kwamba watu wako wanaenda vita na wanaenda kukutana na maroho za majini na mapepo chafu, lakini katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila maroho zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Apostolo, ninampaka na maombi, ukamwinue, ukambariki, ili akienda kupigana hizi vita akakuwe na nguvu mpya. Asante kwa mtumishi wako Pastor J, endelea kumtia nguvu akienda kukanyanga hii vita, akakanyanga na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Tycoon tunaivunja, tunaing'oa, tunaiharibu, tunaiteketeza katika Jina la Yesu Kristo, mahali Afande Alex amewekwa, tunamuona katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia fire of the Holy Spirit ikaweze kuteketeza kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus because of Afande Freddy, kwa sababu naenda kumtia nguvu sinia na mbaki na maombi, nambarikisha mikononi mwako. Chochote atakutana nacho Bwana ukamtia ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu, na funika na damu ya Yesu kule adui hawezi kawaona. Chochote watakutana nacho kibaya wasiogope, bali ukawapatie ujasiri wakakanyanyinge nyoka na nge katika jina la Yesu Kristo. Naombea amani, naombea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa watazamaji wangu wote, nawabarikisha mikononi mwako Bwana. Wengi wanapitia katika mateso, lakini Jehova uko na nguvu ya kuwatoa katika hii mateso na kuwabariki na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoteswa na watoto wao, Bwana ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu kuna wengi sana wanalia juu ya makaratasi. Bwana watie nguvu na washindanie. Asante ni kwa sababu ni Alfa na Omega. Wagonjwa walio wagonjwa tunaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nakataa nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, utawala wote wa mapepo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Thank you Jesus. Mungu awabariki sana. Na tukawatie nguvu. Subscribe, share, comment and like, and God will bless you.